Sio tu kuomba mtoto, bali kuomba mtoto aliyekuwa mwema. Ukiomba mtoto, omba mtoto na umuombee wema wake. Na dua ya mzazi kwa mtoto wake haina hijabu, haina pazia. Na wanashauriwa wazazi sana wawaombee watoto wao, sana wawaombee watoto wao, kwa sababu ile nafasi ya dua ya mzazi kwa mtoto wake. Na ikiwa mzazi ameghafilika juu ya hilo, wewe mtoto muombe mzazi wako akuombee dua, akuombee kwa Allah. Baba, niombee mambo yangu kidogo sio mazuri, niombee Allah niruzuku labda ilmu yenye manufaa, niombee kwa Allah niruzuku pepo, niombee kwa Allah nitengeneze matendo yangu na amali zangu, niombee kwa Allah kwenye biashara yangu hii nimefungua, Allah nifungulie, niombee babangu. Unaomba mzazi wako akuombee yale yenye maslahi na wewe ya kidini na yenye maslahi na wewe ya kidunia. Hakuna uharamu katika hilo. Da'watul walidi ala waladihi mustajaba, dua ya mzazi kwa mwanawe yakubaliwa. Na ole wako ukawa unamlaani mwanao, haifai, hata kama atakuwa amekukasirisha mwanao kwa kiasi gani. Usinyanyue mdomo wako ukamwombea laana, sababu mdomo wako ni hatari kwa mtoto wako kuliko nyuklia, kuliko risasi. Bora risasi, sasa kapigwa risasi akaenda akapelekwa Mloganzila huko akatengenezwa mguu, basi mambo kama yamekwenda vizuri. Umemharibu kiungo tu, lakini mdomo wako mbaya dhidi yake umeharibu maisha yake yote. Kwa hiyo mzazi, usimwombee laana mwanao hata akikukasirisha, sababu kuna majitoto mengine yanakasirisha wazazi wao, yako matoto hayo, waliyadhu billah. Mzazi akahamaki kabisa, akammalizia maneno. Nishamsikia mzazi mmoja mimi kwa masikio yangu, haina miezi miwili nyuma, anakorofishana na mwanawe, amwambia tafuta mama yako, mimi sio mama yako, tafuta mama yako mwingine. Maneno ya laana, wewe koma, au sijui kadha, ukumbwe na ulimwengu wewe, upatwe na balaa, ufikwe na la kukufika wewe, maana harasha maana haramu, kwenda. Hapana. Ukikasirika dhidi ya mwanao, muombee hidaya. Hidaya nini? Yani muombee muongozo kwa Allah, Allah muongoze. Wewe mtoto wewe, Allah akuongoze, Allah akuongoze wewe. Hii ndio sawa sawa yake. Kule Arabuni kimkuta mzee wa Kiarabu anamwambia mtoto wake Allah yahdik, Allah yahdik, ujue mzee amekasirika. Hapo mzee amekasirika, maana uongozwe na Allah, uongozwe na Allah, ujue mzee amekasirika. Neno hilo lasikiwa wakati mzee ameghadhibika juu ya mtoto wake, kwa kuelewa kwamba mdomo wake ni hasara kwa mwanawe lau kama atautumia vibaya. Naam. Sasa wako watu leo hii watoto wanawadharau wazazi wao, anamjibisha mzazi wake anavyotaka. Hey, mama bwana umezidi bwana, mama umezidi bwana, kila siku anatuma mimi tu, kwa nini mtoto ni mimi peke yangu hapa? Wewe unaweza ukalipa fadhila za mamako akutume mara 1000 kwa siku, unaweza kulipa fadhila za mama wewe? Jahili wewe, hujijui. Kwa wako watoto wengine wako hivyo, watoto manunda, bali wengine anaweza akanyanyua mkono akampiga kofi mamake, waliyadhu billah, laana juu ya laana. Wako watu hawa, wallahi alazim, akanyanyua mkono akampiga mamake. Achilia mbali wengine wanawabaka mama zao, wako. Achilia mbali wengine wanawaua mama zao. Binti fulani Kilimanjaro miaka fulani kwenye vyombo vya habari kamuua mamake ili apate mali.
Na hutokea sehemu tofauti. Kwa hiyo anaweza akaghadhibika mzazi, lakini asimalize maneno kwa mtoto wake, amhurumie, sababu mdomo wake unashinda nyuklia. Tumeelewana vizuri hapa?